Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ambayo iko mezani. Kwanza nianze kwa kumshukuru, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuwaongoza Watanzania. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kaka yangu na sahiba yangu Abdallah bin Ulega pamoja na naibu wake ndugu yangu David Silinde pamoja na wizara nzima kwa ujumla kwa hotuba nzuri yenye maono yenye mwelekeo mzuri ambayo inaonekana wazi kwamba tunapata mapinduzi makubwa kwenye sekta ya uvuvi pamoja na mifugo. Ninasema hivyo kwa sababu nimeipitia hii hotuba. Nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri, nimesikiliza maoni pia ya kamati ambayo mengi yameipongeza wizara. Nasema kama haya mlioandika ndani ya hii hotuba mtaenda kuyatengenezea mpango kazi, Mheshimiwa Waziri, tutatoka kidedea na tutaona namna ambavyo sekta hii itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikupongeze kama ambavyo wamepongeza wengine kwa uteuzi uliopata pamoja na wenzako, lakini niamini kwamba kwa nguvu ambayo unayo, maono ulionayo, hamu ulionayo, ninaamini wizara hii itaenda kubadilika na italeta matokeo chanya yaliyotarajiwa na Mheshimiwa Rais. Nimejaribu kupitia taarifa yako na bahati nzuri sana imejieleza kwenye kamati. Kuna malengo mliojipangia hamkuzidi 40% kwa maana kwenye mapato, kwenye maduhuli ambayo mlitegemea. Lakini kuna mipango mingi ilikwama katika mwaka wa fedha uliopita. Hiyo ni kwa sababu ya rasilimali fedha, lakini pia mipango yenu inawezekana haikufika vizuri. Ninaamini mwaka huu mmejifunza na mmefanya tathmini. Tunaamini mwaka mmoja ujao tutakuwa na mabadiliko mengine ambayo tumeeleza. Lakini nikitaka kuangalia katika hili, tunayo mifugo mingi sana. Tunayo ng'ombe milioni 36 kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeiona hapa. Tunaona tuna mbuzi wa kutosha, tuna kondoo wa kutosha. Lakini kama haitoshi, tuna rasilimali kwenye bahari pamoja na maziwa yetu. Ninaamini Mheshimiwa Waziri, tukitumia vizuri mipango tuliyoipanga, tutakuwa na matokeo makubwa na wizara hii itachangia fedha nyingi kwenye pato la taifa. Tumeona mmesema ni 7% tu mnachangia kwenye pato la taifa, bado ni ndogo. Ni kama alivyosema wengine, ni kwamba mifugo tulionayo inawezekana tuna changamoto ambayo tunapaswa tuende nayo. La kwanza ambalo nitaka niliangalie, nimeliangalia kidogo, ni upande wa ukusanyaji wa maziwa. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia nchi za Afrika Mashariki, wenzetu wa Kenya wameweza kukusanya lita 1,241,041. Watu wa Uganda wamekusanya maziwa lita 707,560. Lakini sisi Tanzania tumekusanya lita 64,837. Mheshimiwa Waziri, sisi tunasema tuna ng'ombe wengi, sisi tunasema tunayo rasilimali nyingi, tuna eneo kubwa la kufugia, lakini bado tunaweza kukusanya maziwa kiasi hichi kidogo. Maana yake kuna kazi hatujafanya vizuri. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Waziri? Sisi tunafanya ufugaji wa kienyeji. Ng'ombe wetu si kwamba tunawaona kwa mazingira, ng'ombe wetu ni wadogo, hawana kilo nyingi, nyama zao hazivutii kuliwa. Tukienda kuchoma mnadani tukala, tunaamini nyama nzuri, lakini ikienda kwenye vipimo na vipimo vinavyotakiwa, nyama ile ni kama haitakiwi. Nini tunataka tufanye? Lazima tupige hatua moja mbele. Tupige hatua moja mbele, na ndio maana sasa ninakuja na ushauri Mheshimiwa Waziri. Mmefanya kazi nzuri, mipango ni mizuri, lakini nimeona na mimi niweke mchango wangu. La kwanza Mheshimiwa Waziri ni eneo la ranchi za taifa. Ranchi zetu Mheshimiwa Waziri hazifanyi kazi, ni kama hazipo, yamebaki kwa mapori tu. Ranchi hizi ziliwekwa makusudi ili zisaidie mapinduzi ya ufugaji nchini. Tulikuwa na uwezo wa kwenda kujifunza wafugaji wetu. Maeneo mengi leo ranchi zimebaki kuwa na walinzi tu. Mameneja wale wapo tu wanaangalia kulinda, angalau msije mkaibiwa yale majengo ambayo yako pale. Hii sio sawa Mheshimiwa Waziri. Lakini hata ukiangalia leo umetuambia hapa ranchi ya Nako mmenunua vitu, lakini vitu vinavyonunuliwa ni vichache. Yaani bado huwezi kujivunia kwamba kuna hatua mtapiga. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ranchi zetu nyingine ziko grounded kabisa. Hoja yangu nataka kusema nini Mheshimiwa Waziri? Huu mpango mnaokuja nao kuwasogeza wawekezaji ambao watakuja kufanya na sisi.
Ili waweze kutumia miundombinu tuliyoiweka kama serikali kuweza kunenepesha ng'ombe, kuweza kuongeza utaalamu, kuamilishaji na vile vituo, kwa sababu viko karibu na wananchi, wananchi waje wajifunze pale. Pale Mheshimiwa Waziri utakuja kuleta mapinduzi makubwa ya ufugaji hapa nchini. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, ili mliokuwa mnataka kulianza la kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwakaribisha wawekezaji watakaosimamiwa na wataalamu wetu wengi ambao wako Wizara ya Mifugo. Wizara ya Mifugo ni kama Wizara ya Kilimo, ina wataalamu wengi sana. Mheshimiwa Waziri, watumie hawa waweze kuleta mapinduzi ya ufugaji katika nchi yetu. Nitaka nieleze hilo la upande huu wa ranchi zetu. Ninajua mipango mmeshaiseti, lakini mimi naongezea eneo hilo. Fanyeni vizuri, wakaribisheni wawekezaji, wasimamieni. Ninaamini tutapata matokeo ambayo tunatarajia. Mheshimiwa Waziri, la pili ni miundombinu. Tumekuwa tunajenga majosho, tumekuwa tukijenga mabwawa, tumekuwa tukijenga miundombinu mbalimbali inayosaidia ufugaji wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, hizi fedha tumekuwa tukizitupa kwenye halmashauri. Kule hakuna mekanizmu ya kusimamia. Leo majosho mengi yamekufa, leo hii mabwawa mengi yamekufa, hatuna uwezo hata kuyakarabati. Nini nataka kushauri Mheshimiwa Waziri? Tuunde kama ikiwezekana tume maalum. Ni kama ilivyokuwa tume ya umwagiliaji, tuwe na tume ambayo itaenda kuratibu rasilimali ya mifugo kule kwenye halmashauri zetu. Kule halmashauri unakuta afisa mifugo yuko mmoja tu. Wakiingia kwenye CMT pale, mkurugenzi vipaumbele vinakuwa ni sekta zingine, lakini sekta ya mifugo haiangaliwi, ambayo ndio inabeba watu wengi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili mlione namna ambavyo mtaweza kufanya kuundwe tume fulani. Mfano kwenye maji tuliona tatizo, tukaunda RUWASA. Tuliona kuna tatizo kwenye maeneo ya TANROADS ipo. Leo hii kuna barabara zinajengwa, leo hii unaona kuna ufuatiliaji na mambo kama hayo. Kwa nini tusifanye kwenye mifugo? Inawezekana tukiamua fedha nyingi zinazoenda kule zikasimamiwa na tume maalumu ambayo italeta matokeo ambayo tunatarajia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikienda haraka haraka kwenye eneo hili pia nina maombi yangu kwenye wilaya yangu ya Ikungi. Eneo hili kama wafugaji tunao, tunahitaji majosho, tunahitaji mabwawa. Lakini tuna maeneo ya kata za kimkakati ambazo tukiwekewa majosho haya yatasaidia kuleta mapinduzi haya. Mojawapo ni kata ya Siuyu, kata ya Mang'onyi, kata ya Isuna, kata ya Mkiwa na kata ya Misugha. Maeneo haya Mheshimiwa Waziri yanayo wafugaji wengi. Wakiwekewa miundombinu ya mabwawa, wakiwekewa majosho, utaona mabadiliko ya ng'ombe wetu na utaalamu ambao unataka kutuletea wa yale madume ya mbegu ambayo yataenda kubadilisha kizazi cha mifugo. Ninaamini kabisa tutabadilisha ufugaji wa watu wetu. Mheshimiwa Waziri, la mwisho nimalizie uvuvi. Pamoja na kuwa si hatuko pwani, pamoja na kuwa sisi tuko kati huko Mheshimiwa Waziri, lakini sisi tuna mabwawa, tuna maziwa. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, ninalo bwawa langu linaitwa Muyanji, liko pale Singida. Bwawa hili limejengwa toka enzi ya ukoloni. Bwawa hili tumekuwa tukipata kitoweo cha samaki, lakini hapa katikati tumekuwa tukipata up and down, hatupati samaki wazuri sana. Mwaka 2018 tulipeleka vifaranga 3500 kupitia halmashauri yetu, tukapandikiza mle ndani. Wananchi wameendelea kupata kitoweo pale, wa vijana wetu wanapata shughuli za uvuvi pale. Nikuombe sana, ikukupendeza bwawa lile limepungua kina. Nikuombe sana tupate fedha tukatoe zile tope zilizoingia mle ndani, tuliboreshe vizuri kwa kujenga miundombinu, sehemu ya kunyweshea mifugo iwekwe ili isiendelee kutifua tifua udongo utakaoingia ndani ya bwawa lile, ili bwawa lile la Muyanji liendelee kutoa samaki, na kwa sababu wizara yako inatusaidia kwenye protini na samaki kule nako tuwapate kwenye wilaya yetu ya Ikungi na hasa kwenye eneo langu. Mheshimiwa Waziri, kwenye eneo hili ukinifanyia utakuwa umetufanyia vizuri.
Asante sana.
Baada ya maneno haya Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru, naunga mkono hoja na kushukuru na kutakia kila la heri Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.